Viongozi wa dini mjini Tabora wamekusanyika na kufanya maombi yenye lengo la kuombea kupungua kwa ajali za barabarani zinazotokea mara kwa mara katika mkoa huo na kusababisha vifo na ulemavu kwa nguvu kazi, huku ajali za pikipiki zikionekana ni nyingi zaidi. Juma Kapipi na taarifa kamili.
Gari imetokea Sikonge. Sasa kilichotoka kule Sikonge mpaka kupata
Haya ndiyo majuto ambayo yamekuwa yakijitokeza muda mfupi tu mara baada ya ajali kutokea kila kukicha.
Sijui ilimshinda kutokea pale ndio ikawa.
Viongozi wa dini jambo hili linawashtua kwa kiasi kikubwa. Wamechoshwa kushuhudia au kusikia ajali za mara kwa mara. Sasa wamelazimika kuwaita viongozi wa vyama vya bodaboda katika moja ya shughuli maalum na kufanya dua na maombezi kuepuka ajali za barabarani.
Sasa sisi kama viongozi wa dini tukaona ni vema tukutane na watu waliopewa mamlaka, polisi, na pia tukutane na vijana na viongozi wa vijana wanaofanya kazi ya bodaboda.
Zaidi ya yote, Mungu, tunaomba hekima yako na maarifa kwa wote wanaotumia vyombo hivi. Wape hekima na maarifa wanapoendesha vyombo hivi. Bwana, wakakumbuke sheria ambazo zimewekwa kutusaidia tusafiri salama.
Lakini mbali na maombezi haya, viongozi hao wa dini wanaonyeshea kidole waendesha bodaboda kuepukana na vitendo vya uhalifu.
Na wao pia katika shughuli yao ya bodaboda wajitahidi sana kumwogopa Mungu, waifanye shughuli yao kwa uadilifu. Tumewahi kupata malalamiko mengi kutoka kwa raia mbalimbali, tunalalamikiwa kama viongozi wa dini juu ya maudhi mbalimbali ambayo wanaoyafanya hawa bodaboda.
Naendesha familia kwa shughuli hii, alafu mtu mwingine anakuja anaingiza mambo yake yasiyokuwa ya msingi. Kwa mfano kukopoa simu, kukopoa mikoba kina dada. Hili ni tatizo, sisi inatukera sana. Na tungeomba jeshi la polisi wawekee mkazo hapo. Na hawa ndio watu ambao wanachukua pikipiki kuanzia saa 12 jioni na kuendelea. Hawa ni hatari.
Aidha, ajali za barabarani hasa zile zinazotokana na waendesha bodaboda zimekuwa zikilalamikiwa zaidi na wananchi kwa kusababisha vifo na hata ulemavu wa kudumu, huku jeshi la polisi mkoani Tabora likiendelea kuwakabili waendesha bodaboda wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.